Ya kanisa anaanza kutembea na stocking bwana. Wewe ndio. Lakini watu hawataki kusikia hiyo. Watu wanadumu katika vitu visivyowasaidia. Watu wanazingatia kanisani mambo ingine ambayo haina maana, wanawacha mambo ya utakatifu, mambo itakayowafanya warudi katika ufalme wa mbingu. Ndio umesikia hata kanisani watu wanakuja na vioo, wanakuja na vitu vya kujipodoa. Pasta anahubiri, ametoa ile kalamu ya Freemason, anajipaka kwa mdomo imefeti, mdomo ilikuwa imefeti, anaanza kujipaka hiyo kalamu mdomo ionekane na metameta. Anaanza kujichanua nywele ilale vizuri, anachukua mafuta anaanza kujipaka kwa injili asiparare uso. Amekuja vijana, amekuja kuteka vijana. Pasta anahubiri hapa anajipaka mafuta. Pasta anahubiri hapa kwa kioo, anaangalia kwa simu mahali ambapo sijui kuna pimples, anajaribu kutoa ibada za kishetani. Haya ni matendo tunaona kila siku. Wakati kanisa lilikuja kurekebisha watu, lakini siku ya leo kanisa imekuja na hata watu wengi wamenaswa, na hata watu wengi wakatenda dhambi wakiwa ndani ya kanisa, kwa sababu ya matendo yenyewe yametokana na kanisa. Hawa vijana wenye wanakuja kanisani wamekata longi, mapaja inaonekana. Hawa vijana, mtu akikuja kanisani msherati, atajuaje tofauti ya kanisa na dunia? Kama kwa bao watu wanavaa longi zimekatwa mapaja, pia kanisani ni hivyo. Kwa banjo kila mtu anakuwa na mambo ya kujipodoa, kila dakika anajipodoa. Huyu mwanaume mwingine akikuja mpate akiwa msafi, apate pesa, apate vile atakula na vile atalisha watoto wake. Kwa baa pia kanisani ni hivyo. Watu hawasikii injili, ni kujipodoa, kujipodoa, kujipodoa na simu. Watu wako ndani ya kanisa lakini wanaongea na mabibi zao kwa nyumba, anamwambia tu ngoja nakuja, nakuja kukusurprise na ako kwa injili, anachat na bibi yake na pastor anaendelea na injili. Hapa boyfriend amemngoja Uhuru Park, anamwambia paseme baki na dakika 5, nasikia anasema karibu kumaliza injili, wewe tulia, na anachat hapa na boyfriend mwenye ako Uhuru Park pale, amenyoa style ya majambazi, anamngoja. Akimaliza ibada ametoroka mbio kwenda kuona boyfriend mchawi. Wewe waone maneno ndani ya kanisa, watu wanakuwa na simu, wanaona pornography pale, wanaangalia picha za watu ambao wanajifanya kwamba wao ndio masocialite wa hii dunia. Ndani ya kanisa watu wanaangalia waimbaji wa Amerika, watu ambao wametattoo mwili mzima, watu ambao wanaimba na singilia na pajama ndani ya kanisa. Mtu ako ndani ya kanisa na ameweka reki. Akiwa ndani ya kanisa anasikia wakina Carlos. Akiwa ndani ya kanisa anasikia wakina Haile Selassie. Akiwa ndani ya kanisa anasikia wakina Bobi Wine, wakina Chameleone, wakina Diamond Platnumz, na ako ndani ya kanisa hapa, lakini hakuna mtu anamkemea. Wanasema ni vijana tuwaelewe, hawa ni vijana tuwakumbatie tu, wako sawa, tukubaliane na mawazo yao, hawa ni vijana. Sasa wako ndani ya vijana, na hapo nasikia wanaimba jigiri jigiri. Willy Paul aliimba jigiri jigiri. Mtu ambaye anaimba msichana anaimba bibi, huyo sio mfuasi wa Injili. Ukiona naanza kuhubiri, ni hubiri habari za bibi yangu na watoto, siko upande wa Yesu Bwana. Hata jigijigi ndani ya kanisa kuna jigijigi tena ndani ya kanisa. Watu wanawekewa hizi nyimbo, unasikia hata watoto wa Sunday school wamewekewa hizi nyimbo ndio wadumu katika kanisa. Yesu anagwara.
Anagwaragwara Sagodi Manze Buddha Elislaria Rastafarian men. Sasa ndio vijana wakae katika kanisa wakiwa wanakuja kila Sunday. Bila hizo vitu vijana hawatakuja, wataenda kwa baa. Mtu kama anataka kuenda kwa baa, wacha aende kwa baa. Siwezi kuchukua muziki ya baa niweke ndani ya kanisa ndio nipate vijana, siwezi. Mtu akupotea atapotea tu. Yesu akasema ya kwamba na itafika wakati watenda dhambi watatenda dhambi, na akawaambia kama hawako tayari kubadilika watende hiyo dhambi zaidi. Kama unavutanga bangi msokoto moja, sasa unafaa kuupgrade na uanze kuvuta hata magunia ya mabangi sasa, kwa sababu umekataa, hutaki kuacha bangi. Kama ni sigara, ingia kwa packet, enda pale BAT asubuhi, ukiwa tu ukikunywa, ikiisha unachukua paka factory ukiendelea kuvuta. Hayo ndio maagizo. Wakati Yesu alisema ya kwamba, na kama umeona ya kwamba hautaki kuacha dhambi, dhambi ndio chakula chako basi, kwa sababu unajua utaenda kuzimu, basi tenda zaidi mambo ya kuzimu. Ndio unaona watenda dhambi wa siku ya leo kama wanamuziki wale wa kidunia wa kishetani wanaimba wakiwa na sindiria na pajama, kwa sababu tayari wamejua mwisho wao ni jehanamu. Mtu ulio na akili uweze kuenda kuimba na sindiria kwa pulpit, hata uko kwa concert na unaimba na sindiria, uko umevaa baika, haiwezekani. Lazima ukuwe mfuasi wa shetani bwana. Alafu Jumapili wanatafuta koti ya mapasta, kwa sababu mapasta wengi wanapenda makoti na masuti. Unakuja kanisani umejidunga, na wiki mzima ulikuwa kwa concert za walevi, wiki mzima ulikuwa kwa bar, wewe ndio ulikuwa bouncer wa bar, wiki mzima ulikuwa barmaid, umebadilisha wanaume 20. Sunday unakuja kutoa fungu la kumi kwa bar, kupitia kwa bar, mapasta wanakupigia makofi, wanakuombea. Hiyo ndio tabia mingi iliyo ndani ya majambazi wa injili siku ya leo. Wewe jiangalie, wewe jiangalie. Lakini kwa sababu watu wamekataa, wakasema tutakaa katika kutenda dhambi, tutakaa katika mawazo ya kidunia, tutakaa katika mambo ambayo hayataweza kutusaidia, kwa sababu tumekaa hivi na tumeweza kufaulu na tunalisha watoto na hata nyumba tunalipa. Ile siku kanisa ikibadilika na kanisa ikuwe sehemu ya kurekebisha wachawi, kanisa ikuwe sehemu ya kurekebisha watu wanaokuja wakiwa wamevaa uchi, kanisa ikuwe sehemu ya kurekebisha watu wanaojipodoa na vipodozi vya kidunia.
Hiyo ni corona.
Hiyo ndio siku watu watapona. Lakini kama tutakataa na tukae katika hiyo dhambi, tukisema ya kwamba Yesu anatupenda, tukiharibu wakati wetu tukiingia katika makanisa, tukisema ya kwamba wacha imefika siku ya Jumapili, wacha imefika siku ya Ijumaa, wapi makanzu, wapi nguo fulani za kidini tuende nazo katika ibada na tudumishe utakatifu, itakuwa ni bure. Kwa sababu siku ya leo mahali ambapo watu wangebadilika, watu wajue makosa yao, watu watubu, watu wabadilike, watu wakae katika njia inayofaa, ni mahali pa kanisani palikuja pakatekwa nyara na shetani. Watu wanaingia kanisani wakiwa watenda dhambi, wanatoka wakiwa watenda dhambi zaidi. Lakini kile ambacho kimenifurahisha ya kwamba sio kuingia kanisani, sio kutoa fungu la kumi, sio kuhubiri kama vile ninafanya, sio kulipia pasta nyumba, sio kujitoa katika mambo ya kidunia, lakini ni mambo ya kuyatenda mapenzi ya yule ambaye alitutuma, ya kwamba tudumishe utakatifu, kwa sababu aliyetutuma Ni mtakatifu, na akasema ya kwamba watakatifu wao peke yao ndio watakaoingia mbinguni. Hii mistari ya kusema hakuna mtakatifu, wanakuambia na hii dunia mwanadamu yeyote aliye chini ya dunia ni mtenda dhambi. Basi makanisa ifungwe, wacha watu wa pombe wauze, wacha waganga wafanye kazi yao ya uganga, wacha washerati watembee uchi, wacha majambazi waendelee kuibia watu, kwa sababu hakuna utakatifu chini ya jua. Tubadilishe, tuingie katika matendo ya kidunia. Lakini kama tutatumainia Yesu, kama tutakubali tuongozwe, kama tutakubali tuache mawazo yetu ya kidunia na tukuacha na yale matendo ambayo yanaweza kutufanya tuone ya kwamba tuwe kwa Mungu na tuwe kwa Mungu, hiyo ndio matendo ya kishetani bwana. Mtu anachukua bibi ya mtu kwa hii kanisa, akifukuza kwa hii kanisa anaenda kwa kanisa ingine. Ile kanisa haijui kama alichukua bibi ya mtu, anadumu pale. Mtu wa keyboard anapiga keyboard alipwe. Hii kanisa ikakataa asilipwe, anahamia kanisa ingine. Ile kanisa haijui nini kilimtoa kwa hii kanisa, inamkubali na kuanza kumtabiria, tunaona Mungu anaenda kuinua kazi yako. Na hapa anapiga keyboard anataka alipwe. Kama nafanya hii kazi ya kuhubiri injili nilipwe, basi namaanisha kwamba kuna kitu nilipewa Yesu ndiye akaniita. Kuna kitu nimepewa Yesu ndiye akaniita. Kwa sababu hiyo ndio tabia. Siku ya leo mtu anafanya kazi ya Mungu, anafanya kazi ya Mungu akiwa anahitaji alipwe. Waimbaji wanakuja kanisani na hao waimbaji wanakuja walipwe.
Ulisema ni siku hizi si
Watu wanakuja kanisani, mtu anasema mimi napiga gita, lakini anataka alipwe kwa hiyo gita. Wewe ni kitu gani ambacho umepewa Yesu? Ni kitu gani hicho ambacho umetoa ndio ukapata kuweza kupumua? Watu wanakuja kanisani, lakini kuna kitu wanataka wapewe, wakiwa watu wa keyboard, waimbaji wanataka walipwe, mapasta wanataka walipwe. Huo ni utakatifu ama ni ukora? Wazee wa kanisa wanataka kulipwa. Unapata sadaka imetolewa Sunday, waimbaji wamelipwa, watu wa keyboard wamelipwa, watu wa gitaa wamelipwa, wazee ndani ya kanisa wamelipwa. Sasa hii kitu nakusaidia na nini? Kama watu wanataka kulipwa kwa kazi ya Mungu, hawa ni wachawi. Mapasta wote ambao wako chini ya mshahara lazima kwanza alipwe ndio ahubiri Injili. Huyo sio pasta, huyu ni mwizi. Tumekuja tukapotea kuita watu mapasta na ni majambazi. Wewe ulitoa nini ndio ukaweza kuumbwa wewe? Ndio nakuja kanisani kupatia watu masharti ya kishetani. Mimi napiganga kitabu, mnilipe. Mimi naimbanga, nahitaji kulipwa, na hata mimi pia nataka kulipwa. Kazi kama kila mtu, watu wa gitaa wanataka walipwe, watu wa keyboard wanataka kulipwa, mapasta wanataka kulipwa, hata mtu anafagia kanisa anataka alipwe, na hata mtu amekuja kanisani kusikia injili atalipwa. Watu wanakataa kuzingatia utakatifu. Watu wanazingatia mambo ya kidunia. Watu hawaangalii ni kitu gani wanastahili wafanye wakaingia mbinguni, lakini wanaangalia matendo ya dini. Wanakaa kwa dini, wanadumu katika matendo ya dini, lakini kutenda haki Ni kama Mafarisayo, haki imewashinda kutenda. Wameiba mashamba ya wajane, wameiba mali za wajane, wakionekana kuwa ni wakuu wa serikali. Lakini sasa unasikia gavana anakujanga hapa na ameiba mashamba ya watu, chifu anakujanga hapa amenyanyasa hata wajane. Ibada ambazo marais wanaingia ndani, ibada ambazo magavana wanaingia ndani, wametenda dhambi, lakini hawakemei na wale mapato walio pale, kwa sababu hizi mashamba, hii dhehebu, hawa magavana ndio wamejenga, vyombo wamepewa na haya magavana. Hata wakiiba mashamba, hata wakinyanyasa mayatima, pasta hawezi kumkemea. Akimkemea atakula wapi? Lakini kulingana na neno la siku ya leo, kama vile limetueleza ya kwamba na bila utakatifu hatutamuona Mungu. Neno likasema ya kwamba na tuwe watakatifu kama Baba yetu aliye mbinguni, na neno likasema ya kwamba na tuyatende ya haki. Yesu ako na haja na haki, hayuko na haja wewe kwenda kwa crusade, hako na haja wewe kwenda kanisani, lakini bado unaibia watu. Unasema ya kwamba naingianga kanisani, lakini dhambi bado imekutawala. Tamaduni ya kwenyu hujawacha, mitandao zimekushika. Ukiingia kwa mtandao ni kuangalia mapaja za watu na matiti, kuangalia maslay queen, kile kanisani unaingia. Hasa hivi vitu vinakusaidia ama ni ujambazi huu? Yesu alituita ya kwamba tukajitenga na dhambi. Tumeitwa, ndio maana tumekuja hapa Gacheke. Alitutuma ya kwamba tukuje tuambie watu watoke kwa dhambi, sio tufungue branch hapa. Hatujatuma hapa kukuja kuambia watu wakuje Sunday tuwaombee. Tumetuma tuambie watu watoke kwa dhambi, watu waachane mambo ya kuingia kanisani, lakini mavazi yanayoingia nayo kanisani, mavazi ya usherati. Watu wanaingia kanisani wakiwa walevi, watu wanaingia kanisani masengenyo imejaa ndani yao, watu wanaingia kanisani wanaua watu wapate mali. Hayo ndio matendo tumeambiwa tukuje tukatae hapa katika huu mji. Wewe unafikiri tumekuja hapa kwa sababu ya kutafuta branch? Wewe unafikiri tumekuja hapa ndio tukualike Sunday, tukuje tukwambie tunataka pesa yako tukuibie, tukwambie tuko na mradi Mungu ametutuma nje kuhubiri Injili, tunahitaji pesa, kumbe tunataka kukuibia pesa ingie kwa tumbo yetu, watoto wetu wasome, mabibi zetu wanone. Hatujaitwa kwa hiyo uchawi, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiingia katika madhehebu, watu wengi wamekuwa wakiingia katika sehemu za ibada, lakini hawadumishi utakatifu. Yesu akasema ya kwamba sifurahishi na sadaka, nafurahisha na mtu kutii. Mtu anaposikia miniskirt ni mbaya anawachana nayo, akisikia pombe ni mbaya anawachana nayo, akisikia wizi ni mbaya anawachana nayo. Nafurahishwa na haki, nafurahishwa na utakatifu, nafurahishwa na mtu kutii, sio mtu kukuja kesha. Umekuja kesha ndio ukitoka upitie kwa bwana ya mtu, udanganye bwana yako nimetoka kesha. Umekuja mkutano wa crusade, mapasta anahubiri injili mpaka saa 2 ya usiku. Ukitoka pale unapitia kwa kijana analala na wewe, unarudi kwa nyumba unaambia bwana yako nimekuwa kwa crusade, basi amehubiri injili, tumeona miujiza, watu wamepona. Wamepona aje na umetoka kwa bwana ya mtu? Crusade za usiku ndio unasikia hata siku hizi concerts za waimbaji wa injili walikataa kupiga concert ya usiku, mchana wanapiga usiku, wanapiga na mataa different colors, wanapiga katika mahali fulani kwa viwanja, watu wanakuja pale walevi, wakati wanacheza muziki wa Yesu, na hapa kuna wengine wanafanya ngono, hapa kuna wengine wanadarana, hapa kuna wengine wako na kondomu kwa mfuko. Hata nimekuja kutoa wimbo yangu album. Huo ni ujambazi. Siku hizi mambo ya kuimba usiku ndio imetawala watu.
Na zile concert washerati wamejaa, zile concert majambazi wamejaa usiku, mapasta wanajifanya kwamba wanahubiria watu injili usiku, lakini ni mitego za kishetani. Watu wamekusanyika pale, lakini kwa sababu ya dhambi, si kwa sababu ya kuondoa kwa utakatifu. Ukisikia wakinengua viuno ni kama wale watu wa muziki ya Kikongo. Hawa ndio watu tumejaza kanisani. Kwa haya ambayo umesikia na kutosha, kile kimesalia na kuacha nacho ya kwamba Yesu ametuambia anapendezwa na utakatifu, hapendezwi na sadaka, hapendezwi na matendo ya kidini, lakini anapendezwa na utakatifu, ili ikakuwe faida kwako. Baada ya ufalme wa mbingu utaingia, baada ya hii maisha utaingia kwa ufalme wa mbinguni, utaridi pamoja naye, utaimba hosana katika kiti cha enzi. Wacha tuamini.